Mabosi wa Simba juzi jioni walijifungia kwa masaa kadhaa jijini Dar es Salaam kujadili mambo mbalimbali na mwishowe wakaibuka na jina la kocha Mtunisia Radhi Jaidi, na wanaendelea kumjadili kuchukua nafasi ya Mbrazil Roberto Oliveira Robertinho baada ya kuamua sasa kuachana na Abdelhak Benchikha kwa sababu ya dau. Kumbuka hapo mwanzo klabu ya Simba ilitajwa kuwa ipo katika mazungumzo na aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi cha USM Alger Abdelhak Benchikha, lakini kwa sababu ya dau la kocha huyo alilokuwa analihitaji wakashindwa kufikia mwafaka. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza ya kuwa viongozi wamemgeukia Jaidi ambaye inaelezwa kama mambo yataenda sawa basi atatangazwa kuiongoza timu hiyo kabla ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo Novemba 25 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mmoja wa viongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba alifunguka na kusema kuwa mchakato wa kumpata kocha mpya katika kikosi hicho umekuwa mgumu sana, lakini kwa sasa jina ambalo limepewa kipaumbele kikubwa na mabosi wa klabu hiyo ni jina la Mtunisia Radhi Jaidi. Na nukuu kile ambacho kiongozi huyu aliweza kukizungumza: ni mmoja wa makocha wanaopewa nafasi kubwa sana kupewa timu, ingawa mchakato umekuwa mgumu kwa sababu kila anayeletwa mezani kwetu amekuwa na mahitaji makubwa ambayo sisi viongozi tunashindwa kukubaliana nayo. Mwisho wa kunukuu kile ambacho kiongozi huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kutoka ndani ya uongozi wa Simba alipofunguka kuhusiana na taarifa hiyo. Hatua ya Simba kutua kwa kocha huyo Mtunisia inajiri baada ya makocha waliopendekezwa mwanzoni kuonekana ngumu kuwapata kutokana na kuhitaji maslahi makubwa ya kuwalipa, jambo ambalo liliwafanya mabosi hao wa Simba kuangalia njia nyingine ya kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone endapo mwafaka utaweza kutimia, basi jina la Mtunisia Radhi Jaidi litakuwa likitajwa hapa nchini Tanzania kama jina la kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao kwa siku kadhaa zijazo watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Ebana, hii ni Wolves Sports, jina langu ni Florence. Asante kwa muda huu. Zipo taarifa nyingine zaidi za kimichezo zinaendelea kuja. Nikuombe tu usiache kusubscribe.